Jambo la kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa sababu ametufanya tuwe salama mpaka muda huu. Sisi kama wachezaji tuko salama na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuikabili hiyo mechi ya kesho dhidi ya Simba. Maandalizi yetu yalikuwa mazuri na programu yetu ya mwisho ambayo tumeweza kuifanya imeenda vizuri na wachezaji wote wako salama na wana morali ya kutosha kuelekea katika mechi hiyo. Hivyo mashabiki wetu wa Geita wawe na imani na sisi kwamba tutaenda kupata matokeo mazuri katika mechi ya kesho. Binafsi sisi kama wachezaji tuhofii kwamba hii ni tunaenda kucheza na timu kubwa ambayo nayo inahitaji point. Sisi wenyewe pia tunahitaji point. Hivyo hatuna pressure kwa sababu tunachukulia ni mechi kama zingine ambazo tumeweza kucheza. Kwa sababu mechi zingine ambazo tulikuwa zinatuhitaji tuweze kupata pointi 3. Hivyo hata mechi ya kesho dhidi ya Simba inatuhitaji tuweze kupata pointi 3 ambao itatusogeza kutoka katika nafasi ambayo tupo na kwenda katika nafasi nyingine. Hivyo haitupi pressure si kwetu kwa sababu tunachukulia ni sehemu ya mpira na ni sehemu ya mechi kama zingine ambazo tulikuwa tunacheza.
Alright kabisa, kwa majina naitwa Mr. Cooper, mzee wa Lichangalima, Lichangaliloso, mzee wa Sansa Bonsa, mzee wa Pene Mene. Kama kawaida nikwambie tu, wewe mdau, wewe usikae mbali wewe. Tazama J5 TV online kama vipi? Tunasema maisha ni kama mkanda wewe. Kila mtu anafunga size yake. Upo? Oyo, mimi.